Kuanzia nilipoanza ndoto zangu ni pale sekondari. Actually kuanzia mdogo nilikuwa napenda kuwa engineer. Yeah. Nilikuwa napenda sana engineering, nilikuwa napenda kuchezea chezea hivi vitaa vya umeme, nilikuwa napenda kucheza navyo. Then by form 4 nilibahatika kwenda kusoma Kanosa. Form 1 up to form 4, that's my O level school. Nilisoma Kanosa, nikatoka vizuri. Then my A level nilienda Marian Girls, nikasoma nikatoka vizuri. Baada hapo nilikuwa selected kwenda chuo cha engineer, Dar es Salaam Institute of Technology, DIT. Yeah. Well, nilipoingia DIT actually for the first time nimeingia darasani, nilishangaa cause nilikuta wasichana wanne tu darasani. Nikasema Mungu wangu. So what kind of a course is this? Electrical engineering? Lakini nikasema anyway, I'll just cope with it because nilikuwa napenda engineering. Changamoto nilizokutana nazo ni like kama kawaida tunavyojua wanaume walivyokuwa na girls always tunaonekana weak, but I really proved them wrong and nili overcome hizo challenge. I studied hard na nilifaulu vizuri, nilitoka tu na good GPA. Yeah, nashukuru Mungu. Changamoto nilizopitia kwa sababu tuliambiwa tutengeneze ma project mbalimbali kabla hujamaliza hivyo vya engineering, mwaka wa mwisho lazima utoke na project kubwa ambayo inaonyesha your ideas, concept ulizopata 4 years chuoni. Kwa hiyo nikatoka vizuri na project, nitengeneza project ambayo inasema ni microcontroller based switching circuit for water pump. Yeah, ilikuwa well and it was among the good project because after a year I was called back to go and present during anniversary for DIT of 2017. Well, then baada ya hapo nikapitia interns mbalimbali as a electrical engineer, nilipitia TANESCO, nikafanya kazi mbalimbali za transformer. Ah, my God, nilikutana na kaka mbalimbali. Changamoto ilikuwa ni kwenye lugha zao. Siku zote ukiwa na wakaka wana lugha fulani hivi ambazo tofauti na watoto wa kike, lugha ngumu yani. Yeah. Kwa hiyo but I cope with that environment. Mimi kwa tunaendelea kufanya kazi zangu na kuendelea kupata knowledge zaidi practically. Yeah. Then by 2018 nilikuwa nimeapply kazi ya Tanzania, then nikapata hapa. I thank God cause Air Tanzania imeniamini mimi kuja ku apply my knowledge here as a electrical engineer, na sasa hivi really nikiangalia hizi ndege nazifanyia kazi, I'm proud of that. Kwa hiyo huko nje na washauri wasichana wote wasikate tamaa. Everything is possible. Hizi challenge we can overcome them. Ni ndogo, yani we have to take them as just little things. Tusichukulie kama ni vitu vikubwa. And engineering is the best, trust me.
Nimetoka kwenye familia ya kawaida. Mama yangu ni mwalimu, tena alikuwa mwalimu wa shule ya msingi. Baba yangu alifariki kabla hata sijaanza primary tuseme. Kwa hiyo nimepata support kubwa kutoka kwa familia ya ndugu, yani kaka zangu, dada zangu pamoja na mama yangu. Walikuwa wananitambua nini napenda. Yaani kwamba walijua kabisa huyu kuna vitu ambavyo anavipenda. Nilikuwa napenda kusoma masomo ya science na nilikuwa napenda kufanya kazi zile ambazo ngumu ambazo wanawake wengine wanahisi hawawezi kufanya. Mimi ndio vitu ambavyo nilikuwa navipenda. Kwa hiyo badala ya kumaliza form 6 nikasikia kuna chuo kipo kinafundisha mambo ya ufundi wa ndege. Na nilisikia kutoka kwa kakaangu baada ya kuona kuna chuo na akajua mimi ninapenda mambo ya ndege, akaniambia, tukaongea, tukafanya utaratibu, nikajiunga na kile chuo, nilisoma kwa muda wa miaka 3, nikamaliza. Nilipomaliza nikapata kazi mashirika mengine kama Precision, na baada ya hapo, baada ya kufufuliwa shirika letu, nikajiunga na Air Tanzania. Yeah. Katika safari ya masomo kuna changamoto nyingi. Kwanza kama kwa shule za serikali kulikuwa na changamoto ya uhaba wa walimu, ya pia kwenye masomo ya science wanawake wanakuwaga ni wachache sana kutokana kwamba wanajihisi hawawezi. Kwa hiyo mimi zile changamoto nilizichukulia kama fursa kwamba nilitamani kufanya kile kitu ambacho watu wanashindwa na mimi nifanye, nione kwa nini tunashindwa, tunakwama wapi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia zile changamoto niliongeza bidii katika masomo yangu na nilipata support pia kutoka kwa watu mbalimbali ya kunitia moyo. Japokuwa walikuwa wananikatisha tamaa pia walikuwepo, ila mimi nilisikia sauti ambayo inaniambia tu wewe endelea na utafanikiwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo.
Ulisikia sauti
Toka ndani. Yeah.
inakwambia wewe songa mbele.
Wewe nenda utafika tu. Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Sasa ushauri wako kwa vijana wengine, mabinti ambao nao wanapenda
Ya, ushauri wangu kwanza, kitu ukishakipenda kitu lazima utakuwa na nia. Kwa hiyo kipende kitu, jitume, yaani usikate tamaa. Ongeza bidii katika kile kitu, utafikia malengo yako.
Wakati naanza kusoma shule ya msingi, mimi nilikuwa napenda mambo ya ndege toka niko mtoto. Nilikuwa napenda sana mambo ya ndege. Nakumbuka kuna kipindi tulikuwa tunamsindikiza baba akiwa anasafiri. Kwa hiyo kile kitendo cha kuona ndege zinaruka, zinatua, pale nadhani ndoto yangu ndio ilipoanza. Kwa hiyo toka naanza darasa la kwanza hadi la saba, nilikuwa na mawazo ya kusoma ndege. Nimefika sekondari, sikubadilika. Katika kuchagua masomo, nilichagua masomo ambayo yataniwezesha mimi kuja kufanya kazi kwenye ndege. Nilisoma form 4, nilichagua PGM. Kwa hiyo form 4 ile nilisoma science. A level ndo nikasoma PGM ambayo kwa kawaida ndo inayokufanya, kwa sababu kama unafanya kazi kwenye ndege lazima ujue physics, lazima ujue mathematics, lazima ujue geography. Sasa geography nilichukua kwa sababu nilikuwa nataka kuwa rubani. Sasa baada ya hapo safari yangu ya chuo ndo nikasoma course inaitwa Aeronautical Engineering ambayo nimesoma kwa miaka 4, ambayo nilisoma sana kwenye masuala ya ndege, kudesign ndege. Ni kama matengenezo ya ndege. Kwa hiyo naanza kuanzia mwanzo hadi mwisho, system zote, umeme nilisoma, structure nilisoma, lakini kwa sasa hivi hapa ya Tanzania niko sehemu ya avionics ambayo inadili na umeme wa ndege. Kwa hiyo safari imekuwa ndefu kidogo, lakini ilikuwa tu ni bidii binafsi na ile ni kitu ambacho unapenda. Kwa hiyo mapungufu yote, mahangaiko yote, challenge zote unapambana nazo ili ufike kwenye malengo yako.
Changamoto kubwa ambayo ushawahi kuipitia mpaka kwa kweli hautokuja kuisahau ni ipi?
Kikazi au shuleni?
Shuleni sasa, kazini.
Kazini changamoto ni za kawaida. Unajua ndege yako unataka iwe salama kuruka muda wote, lakini hiki ni kifaa ambacho kimetengenezwa na binadamu, ni system za kibinadamu. Kwa hiyo matatizo ya hapa na pale yapo, na hautabiri matatizo. Tatizo linatokea, yani tunaita hizi unscheduled defects. Ni tatizo linatokea, yani hujui limetokea wapi, yani hukujua kama litatokea, lakini limetokea. Kwa hiyo sasa pale ni wakati ambapo inabidi ufanye kazi hata zaidi ya muda ambao umepangiwa kufanya kazi, ambao umejipangia kufanya kazi. Tatizo limetokea labda jioni, watu wanataka kuruka, wewe shift yako imeishia jioni, unataka uondoke, utafanyaje? Inabidi uadjust muda wako muweze kumaliza tatizo, muweze kushirikiana na wenzako ili tatizo liondoke. Kwa hiyo ni matatizo ya hapa na pale, hasa kwenye matatizo ambayo yanatokea bila kutabirika, yeah, unscheduled defects. Hapo ndo shida iliyopo.
Na kwa upande wa shule, maana watu wengine wanakata tamaa akipitia changamoto masomoni akiwa yupo kwenye safari ya kuja kufikia hapa ambapo wewe umefikia. Wewe ulishapitia changamoto yoyote kwenye masomo ambayo ilikukatisha tamaa?
Hapana, masomo hayakunikatisha tamaa. Nilikuwa nafanya vizuri darasani, nilikuwa nina bidii, ila changamoto ilikuja katika kusoma. Ada ya kusoma mambo ya ndege ni kubwa sana. Kwa hiyo changamoto niseme zilikuwa ni finance. Pale unapotaka kusoma kozi hii ni gharama sana. Kwa hiyo hiyo kidogo ilitaka kunikatisha tamaa, lakini hainikatisha tamaa kwa sababu nilikuwa na bidii, nilikuwa na nia. Kwa hiyo hata mzazi unampa moyo wa kutafuta zaidi. Hiyo mimi ndio ilikuwa changamoto yangu, lakini hizi nyingine ni changamoto za kawaida. Unakutana na mtu anakukatisha tamaa, hayo masomo ya kiume, wewe huwezi, utakuwaje engineer wa ndege, utakuwaje rubani wa kike, yani vitu kama hivyo. Lakini kwa sababu ni kitu unachokipenda, utaacha changamoto zikupite. Yani kama hizo mimi nilikuwa naona ni changamoto za kawaida tu.
Basi unaweza ukazungumza neno moja kwa yule ambaye pengine binti mdogo ana nia pia na yeye anaona kwamba industry au sekta hii ya anga anaipenda.
Kwa kweli awe tu na bidii, ajiamini ndo kikubwa, atafute taarifa kwamba unapenda mambo ya ndege, inabidi usome masomo gani, inabidi uwe mtu wa aina gani, ni kazi ambayo utasomea kwa muda gani. Mimi nilianza kutafuta toka zamani sana. Nakumbuka kuna usiku nilikuwa nakaa mpaka kuna kucha natafuta shule ambazo ni za gharama nzuri kidogo za mambo ya ndege, au natakiwa nisome mchepuko gani ninavyokuwa sekondari, masomo gani hasa niyashikilie. Kwa hiyo ni mtu awe na bidii, atafute njia sahihi, Atafute watu sahihi pia ambao watamsaidia kufika pale anapotaka.